Ongelea dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti tunavyocheza Simba na Azam, Yanga na Azam. Ile game inakuwa inaamuliwa na mbinu, namna kocha alivyojipanga uwanjani. Umeona? Ukizungumzia dabi inakuwa ni ngumu tofauti na vile ambavyo tunavyokuwa mashabiki. Mashabiki wa Yanga anaenda na matokeo kwamba mimi naenda kuchukua ushindi. Na mshabiki wa Simba anaenda kuchukua kwamba mimi nachukua ushindi tarehe 13. Lakini ukizungumzia mtu unayejua dabi nyingi zilizopita, hata kama mtu akiwa mbovu kiasi gani, lakini akiingia pale inakuwa biashara ni tofauti. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri mashabiki wenzangu wa Simba, tusiende na matokeo 100% kwamba pale tunaenda kuchukua ushindi. Nao Simba nani Yanga wasiende na ushabiki wa 100% kwamba naenda kuchukua nini ushindi. Pale ambulance hazitatosha ukienda na matokeo mfukoni. Unaweza ukatoka pale ukashangaa unaiacha familia. Kwa twende pale ukiwa unajua kwamba kuna kupigwa na kufungwa, maana haina draw ile ya kusema nimetoka draw. Umeona? Kwa sababu kila mtu yuko vizuri.
Una wasiwasi?
Sina wasiwasi, mimi najiamini, umeona? Ila kwa mchezo mpira nao unajua dabi ya Simba na Yanga kwa jinsi ninavyojua kwa miaka kadhaa niliyoifuatilia, mchezo unakuwa mgumu, umeona? Tofauti na vile ambavyo unavyofikiri. Kutoka na ushindi mimi kama mnyama, asilimia ninazo.
Kama asilimia ngapi?
90% nazo, 10% nampa Yanga. Nimeleta majembe pale, kuna ngoma moja inaitwa Okwa. Yaani pale katikati pale. Kama unaikumbuka Barcelona ile ya kina Xavi na Iniesta ndio iko pale. Mwamba wa Lusaka karudi pale. Sasa hivi yupo kwenye fomu, wamemleta mnyama Okwa. Epo anaachana na mashine ile kutoka Ghana ile Okra. Wewe mwenyewe umeona. Haya, tuache yote hayo. Bado mnyama yule aliyezungusha kachukua goli bora la Afrika. Sako. Hebu fikiria hapo nalo utakaba nani utaacha nani? Mabeki wenyewe wa utopolo wale akina Mwamnyeto wa kuanguka anguka tu. Kamba tatu ngoma ishaisha hiyo. Atafunga, nimekwambia combination nzima pale ishakamilika mzee. Achana na yote, nimesha sija kumalizia moja Dejani. Eh bwana, mzungu kutoka Serbia kule. Biashara mzungu aliyetoka huko kaja kuokotwa hapa, kama mzungu wa kuokota wa kwao, si pale wewe mwenyewe ushaona. Kacheza dakika ngapi? Dakika 8, vitu alivyovionyesha ushaviona. Hasa subiri tarehe 13 hivi. Ana watu nyuma huko walishakaa fresh. Unafanyaje?